Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nyota ya msanii wa muziki huo Bongo Flava kutoka hapa hapa East Africa, namzungumzia Rayvanny Vanny Boy kutoka record label ya Wasafi, imeendelea kung'aa tena kimataifa zaidi, sio kitaifa, kimataifa zaidi. Hii ni baada ya ngoma yake ya Maboko kushika namba 1 au namba 1. Maana kuna ndugu zangu wale ambao Kiswahili hawakijui vizuri, so nikisema namba 1 hawanielewi, naomba niseme namba 1 katika chati za mziki kubwa barani Afrika na duniani kote kwa ujumla, katika platform ya Apple Music. Sio kitu kidogo kama unavyodhani, ni kitu kikubwa isivyokuwa kawaida. Ukiangalia listi yao hapa, namba 1 ni Amaboko, namba 2 ni ngoma mpya Wizkid inaitwa Smile, nambari 3 ni Beta Bata, nambari 4 ni Dangerous Love ya Tiwa Savage, na ngoma nyingine zinafuatia chini. So yenyewe ndio imeshika namba 1 au namba 1 katika chati hiyo kubwa ya mziki, sio tu hapa barani Afrika, cause Apple Music inafuatiliwa duniani kote. Ni chati kubwa ya mziki duniani kote, sio tu barani Afrika. Inaitwa Africa Now ndani ya Apple Music. Ebane, makofi kwa Rayvanny Vanny Boy tafadhali. Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya ngoma yake hiyo kufanya vizuri, na kubwa zaidi ni picha yake kutumika kama cover photo katika playlist hiyo kubwa ya mziki barani Afrika na duniani kote kwa ujumla ya Africa Now. Picha yake ikatumika kama cover photo pale, kitu ambacho hakijawahi kufanywa na msanii yoyote yule hapa East Africa. So anakuwa msanii wa kwanza kwa picha yake kutokea kama cover photo katika playlist hiyo kubwa barani Afrika ya Africa Now. Sio kitu kidogo kama unavyodhani, ni mafanikio makubwa sana kwa mziki wetu hapa East Africa na kwa mziki wa Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya ngoma yake hiyo kushika namba 1 kwenye chati hiyo kubwa ya mziki barani Afrika ameandika ujumbe ufuatao: Amaboko number 1 song in Africa on Apple Music. I am on cover of Apple Music biggest African playlist ya Africa Now. Listen to my track Amaboko featuring Diamond Platnumz, the biggest and best song from across the continent. Ebana, sio kitu kidogo. Akawa tag pale Apple Music, akaweka hashtag Apple Music, akaweka hashtag tena Africa Now. Alafu chini akaandika kwa lugha ya sisi ambao hatufahamu vizuri lugha hiyo ambayo ilikuja hapa East Africa na meli. Nazungumzia lugha ya Kiingereza. Akasema kwamba nimekuwa msanii wa kwanza East Africa kutokea kwenye cover ya playlist kubwa barani Afrika ya Africa Now. Unaweza sikiliza wimbo wangu wa Maboko unaoshika namba 1 kwa sasa pamoja na nyimbo za wasanii wengine wakubwa Afrika kwenye Apple Music. Akawa tag pale Apple Music, akaweka hashtag tena Apple Music Africa Now. Sio kitu kidogo, hongera sana Rayvanny Vanny Boy Mnyakyusa. Sasa Diamond Platnumz, as you know, ameshirikishwa katika ngoma hiyo ya Maboko. And kuna baadhi ya watu huenda huko mtaani kwako ambako unapatikana walikuwa wanaibeza beza Maboko wakisema kwamba oh, ni ngoma ya kawaida, sio ngoma kali kivile, sijui sio nini, lakini Diamond Platnumz alikuja hapa na kuwajuza watu ambao walikuwa wanaisema hiyo ngoma ni ya kawaida kwa kusema kwamba hii ngoma waliitoa kwa malengo, huenda ndo ngoma ambazo uko mbele zinapendwa zaidi. I mean, ni ngoma ambayo inatamba kwenye soko la kimataifa zaidi. Nchi za wenzetu kama Nigeria, sijui Ghana, huenda wanapenda ngoma kama hizi. That's why wao pia wakaamua kufanya ngoma hiyo ya Maboko. Kwenye Insta story yake alikuja na kuanza kusema maneno haya. Naomba msikilize hapa mwanzo mwenga, then nitarudi.
Nifanyaje? Nyimbo number 1 Afrika. Msitoetoe nyimbo jamani, kuweni na malengo na kujua nyimbo mmetoa kwa mlengo gani, mnatoa nyimbo kwa target gani, hii nyimbo soko lake mnataka ifanye nini? V Vanny Boy, Rayvanny taps Diamond Platnumz for the Bongo Flava, D Amaboko. Mambo ya kufanya nyimbo za kuisha Chalinze, kuisha Goba, mimi siwezi. Goma Afrika zima, dunia zima, kama hivyo itu mwenyewe anasema. Hebu niingie hapa pia East African Songs. Nyimbo namba 1 sita kwa ipi hapa? Maboko of course. Sasa nyimbo hiyo namba 1 Afrika shinde kwa East Africa. Tuheshimiane bwana. Eh bana, Jeje bado ipo hapo naiona. Eh bana. Eh bana, Jeje pia bado ipo. Toka itoke na miezi na miezi. Ipo nambari 4. iTunes, I want you to play for me number 1 song in East Africa kwanza, naanzia hapo.
Mwaga maji tucheze kama
Ai!
Nakataa bibi anacheza kote mpaka kwenye matope, wanafua wigi kama wamegombana na eti sema kama nachukua nachukua sasa napakua chukua nasema chupa chupa na wote tulewe po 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 silali mwenyewe anasasambua anajichukua. Wote wote amaboko amagulu. DJ DJ asa baby show ayo baby ko sijali lawama atikana sipidi didi mwendo fujijijiji katoto kuchi kuchi kwenye kuchikijiki. Tunasalimia tu bwana. Shout out kwa kuhusiana na kesho.
Mwisho uza ticket tuendelee.
Mimi ningeomba niseme kitu kimoja kabla wenzangu hawajaingia hapa. Kiukweli sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kumwelekeza mambo yote mazuri yatakayomfaa Zuchu kwenye stage kesho. Ukitaja performer, ukitaja mtumbuizaji bora, ukitaja sio mtumbuizaji, watumbuizaji kwanza wanatokea Tanzania. Afrika nzima, yani hiyo Afrika nzima. Wakitaja tu watu wanao perform yanatokea Tanzania. Na maana Mungu atujalia vipaji vya kuweza kuimiliki stage vizuri. Ukiacha tu hivyo, ukizungumzia mziki wa taarab, mama yake ndio best performer. Yani best performer kila tuzo alikuwa anashinda. Of course na mimi best performance sidanganye. Lakini table nzima iliyokaa hapa, dadangu Dalina watu wanamjua, akifika stejini yeye ni anashambulia kweli kweli. Na vijana wenzangu tulikuwa hapa. Sote tumejitahidi kumpa kila mtu hints tofauti tofauti, mimi kidogo changu, Mbosso, Lavalava, Dadalin, RAYVANNY, lakini pia Noel stylist. Mbona unajificha ficha Noel? Wawa. Amehakikisha kwamba mavazi yake atakayovaa pale ataacha kumbukumbu na alama. So kama atasaula kwangu atakumbuka la Mbosso, la Lavalava au la Dalini au la nani. So tunamwombea Mwenyezi Mungu au lakini tumejipanga vizuri. Na niko pale nasimamia kila upande, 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 upande ili kijana asiende kututia aibu. Soma kelele yote afutie akatutia aibu pale. Wewe.
Yeah, kwa upande wa Zuchu labda neno lako la mwisho kuhusiana na siku ya kesho.
Mimi nasema naomba watu wafike pale, tufike mapema. Tujitahidi sana kuwahi red carpet. Muda ni saa 1, tutakuwa live kupitia Wasafi TV, tutakuwa live kupitia YouTube, Instagram za Wasafi, kila kona. Kwa hiyo waliopata kadi zao, waliopata ticket zao wafike pale mapema. Tuzingatie sana muda kwa sababu kutakuwa kuna waheshimiwa. Ni vizuri sana tukazingatia muda, tufike mapema. Vingine tutaviona pale kesho. Niombeeni tu.
Oh yeah.
Kizazi. Vanny Boy, anything you wanna share?
That's what's up.
Mi nafikiri haliwezi kuwa neno la mwisho. Nafikiri kesho mapema tu tukutane pale. Vitu vingi vinaenda kutokea. So eti mambo ya show zinaanza saa 8 sio saa ngapi? Kesho kuanzia saa 1 kinawaka. So kutakuwa na performances zinaendelea. Watu waendelee kufuatilia Wasafi TV, waendelee kufuatilia social media zote za Wasafi Media, Zuchu, au sio bana, na zetu wote. So let's make it happen tomorrow.
You already know. Mbosso Khan.
Wanasiasa huwa wanasema itifaki imezingatiwa. Kwa hiyo itifaki imezingatiwa, kila kitu kipo kwenye mpangilio.
Kingine dada Zuchu amesha kuambia kama nawe uko single, ujue unawasaidiaje kaka zetu kutoka hapa Vunja Bei. Yuko single, mimi nitakuwa upande wa Mshenga kesho, tunamuozesha pale pale. Kwa hiyo waje.
Kikali hiyo.
Bite Gang.
Bwana, mimi nakazia tu kwa bwana Mbosso, mwanasiasa anayefuata, hujagombea. Kachukue fomu. Bwana, kesho tuwe mapema pale saa 1 kina happen pale WCB for life man.
Oh yeah.
Jamal, nikiongea sana mbele ya wakubwa nitakuwa mkosefu. Wenzangu wote wameshaongea. Kikubwa ni tukutane kesho, na wengine nyumbani msiache kuangalia Wasafi TV. Tunawapendeni sana.
So guys, pia tupo na CEO wa Vunja Bei Store, Boss Freddy right now.
Oh yeah. Bei
Of course pia ni mmoja kati ya sponsor wa I Am Zuchu. Asante nashukuru. Kesho Mlimani City. Jamaa kashusha container kama 200 hivi haraka haraka ambazo nimeziona hapa juu ziko kama 90. Kuna
zimeongezeka.